Burudani za kutosha, na kama ulivyoona, kama leo tu idadi hii ya watu, basi kesho tu hapa patapendeza na tutakuwa fight nzuri sana. Nawashukuru sana jeshi la polisi huko barabarani, wametusaidia sana kuhakikisha kwamba jambo limekwenda vizuri. Ninaamini na kesho mambo yataenda hivi na kila kitu kitaenda salama.
Dar Boxing Derby imefana, ni kweli imekuwa Dar Boxing Derby. Watanzania sasa wanatamani kujua ili kuumiza kichwa kwa namna gani mpaka kupanga hizi fight.
Kwa kweli ilikuwa sio kazi nyepesi, kazi nzito, inahitaji ukongwe, inahitaji nguvu, na ndio maana nikasema hili ni tagi la Mama Samia kutokana na nguvu kubwa ambayo imetumika kuhakikisha jambo limekuwa, na kweli umeliona tagi lenyewe. Kwa hiyo tuone kwanza shughuli ya kesho ulingoni, alafu ndo tutaambizana kweli hii Dar Boxing Derby au ilikuwaje.
Bwana Maija, tunataka wakati shughuli inaendelea hapa ya watu kupima uzito, bondia Mfaume Mfaume alikuwa amemsindikiza Oscar, lakini pia Idi Pialali alikuwepo hapa. Lakini katika hali ya sitofahamu wakashikana kidogo mashato kuulizana vina vile. Watu bado wanatamani kuona hili pambano likitokea. Limeshafanyika Arusha, likaisha kama lilivyoisha. Watanzania wanatamani kuona na wewe ni promoter mkubwa. Tuambie, tutegemee chochote kwa Idi Pialali na Mfaume Mfaume?
Hichi mimi nitakisema kesho. Nitakisema kesho baada ya fight hii. Baada ya fight hii kumalizika nitasema.
Tumeona kwenye pambano la Oscar hapa umesema raundi 10 mpaka mtu akimbia, hamna kukimbia hapa.
Yes.
Kwako fight ipi ambayo unaamini itakwenda kuwa tamu zaidi ingawa zote ni nzuri?
Fight zote tamu lakini zina tension kubwa. Na fight ambazo zina tension kubwa huwa mambo mawili yanaweza katokea. Lakini ninachoshukuru mabondia wamekuja kupima, wame relax. Acha ile temper za kawaida za kimchezo, lakini kwa mimi ninayejua temper ambazo zinaweza kuharibu mchezo sijaziona leo. Kwa maana yake kila bondia amejiandaa kuonyesha mchezo mzuri, na atakayefanya kosa kidogo tu amelala.
Narudi kwa Mfaume, kesho utatuambia nini labda tutegemea Tanzania?
Watu wasubiri, baada ya fight tu watasubiri, tunaona kitu kitatokea. Ndio maana sikutaka kusema chochote, tumalize tuone kabisa.
Zanzibar ulituahidi kitu Zanzibar.
Na moja kati ya kitu ambacho nimeona, ameangalia hii fight. Hii fight ni fight ya mwaka. Hakuna fight itaishika Dar Boxing Derby kwa mwaka huu 2024.
Hawajasikia kwamba
Hii ni fight ya mwaka 2024.
kwa hizo tuzo za BMT inawezekana ikawa ni fight bora zaidi.
Kama kutakuwa na tuzo za fight bora, hii ni fight bora ya mwaka 2024. Yeah, mimi mwenyewe hata ukiniambia kesho niandae fight, kichwa kitaniuma. Kwamba nitaandaa nini kikubwa kuliko hiki.
Kabla ya Watanzania sasa kuanza kuuliza huku na huku, wapenzi wa boksi, sisi tunaopenda boksi, fight ambayo tulikuwa tunaitamani ni ya Oscar Richard dhidi ya Tony Rashid. Ulisikiliza maoni ya wadau ama ni nini kilikuja haraka haraka kuiandaa hii fight, kwa sababu watu wengi walitamani kuiandaa na ikashindikana?
Kwangu mimi nafikiri mnafahamu. Nikisema kitu nakiweza, nakiweza. Nikisema hichi kitu sikiwezi, sikiwezi. Lakini kwenye boxing kwa kweli kuna wakati natamani kukaa pembeni, kuna wakati unaomba urudi. Lakini niseme tu kwamba kama kuna kitu kizuri kwenye mchezo wa ngumi kinahitaji kufanyika, basi nikisema naweza kukifanya, naweza kukifanya.
Umetuahidi kesho kwamba kuna jambo litatokea baada ya fight hii, na wewe ndio umekuwa bingwa wa mifupa migumu. Champezi alionekana kama mfupa mgumu, Zanzibar kamwandalia fight na ikakaa, na hatimaye akarudi tena kwenye map na mkanda mkubwa. Umetuahidi kesho kuna jambo litatokea, wewe ulianzisha la Pialali. Hawa ukikutana nao mabonde yote wawili, kila mtu anasema mwenzake anamkimbia, na kulikuwa kuna za ndani zinasema kwenye Dar Boxing Derby, dabi hii ilikuwa iwe ya kwao. Tujitahidi, tuwekee sawa hili.
Mimi nasema tu kwamba nikiamua hii fight iwe itakuwa. Na muda wake ukifika itakuwa. Tusubiri kesho.
Lakini mwaka huu upiti ngoma imo hii.
Nisiseme hivyo. Kesho.
Useme hivyo eh?
Kesho.
Useme hivyo. Kwani waogopi?
Nisiseme hivyo kesho. Wao wenyewe hawaogopi.
Asante.